Mlieleza mambo ambayo mmejifunza na mengine tumeyashuhudia hapa. Tumeona namna gani mmekuwa kwenye umahiri katika kwata, lakini tumeona namna gani ambapo kuna mafunzo mlioyapata hapa ambayo ni sehemu ya mbinu za kijeshi. Na niseme tu kwamba mafunzo haya mlioyapata, ninyi ni askari na tena mnatambuliwa na sheria ya nchi, kwa sababu katiba ya nchi inatambua uwepo wa majeshi madogo ikiwemo jeshi la akiba. Kwa hiyo mafunzo haya na ninyi askari wa jeshi la akiba mpo kwa mujibu wa sheria. Ni matarajio yangu kwamba mtayatumia mafunzo haya kwa kadri mlivyoelekezwa kwa ajili ya masuala ya ulinzi na usalama katika taifa letu, kwa ajili ya uzalishaji, lakini pia kushiriki katika masuala ya kulilinda taifa letu pale kunapokuwa kumetokea na matatizo, ikiwa ni pamoja na kushiriki katika vita.
Tarehe 1 Julai 2024 ikiwa na wanafunzi 130, kati yao wanaume walikuwa idadi 125 na wanawake walikuwa idadi 5, ambapo hadi kufikia leo hii tarehe 23 Novemba 24 ambapo mafunzo haya yanafungwa, wapo wanafunzi idadi 112 ikiwa ni jinsia ya kiume 109 na jinsia ya kike idadi 3. Vijana idadi 18 hawakufanikiwa kumaliza mafunzo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ugonjwa na utoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya kwa mujibu wa silabi huchukua wiki 16 sawa na miezi 4, na wapo mafunzoni kujifunza masomo mbalimbali kama ilivyoainishwa kwa risala yao, ambapo ni mategemeo yetu kuwa masomo hayo yatakuwa yamewajengea utii, uhodari, ukakamavu, nidhamu ya hali ya juu na kupenda kazi.
Usije ukawaza hao vijana wako vizuri.